Hii ni sehemu ya pili ya movie yetu nzuri ya Spiritual 2. Anko Ragi akiwa ameamua kuachana na mambo yote ya ushirikina na kumrudia Mwenyezi Mungu. Baada ya kutafakari neno kwa kina, akaingia ndani na kutokewa na yule ibilisi mchafu ambaye waliweka naye kiapo. Anko Ragi akashtuka na kuuliza, unataka nini kutoka kwangu wewe giza? Hauwezi kuniacha niwe na amani. Ibilisi akasema, roho huwa haifi, hemu acha ujinga, ninataka kukupa kazi. Anko akakataa, hapana, sihitaji kurudi huko, sihitaji kukusaidia tena. Usijidanganye kusema hivyo, madhabahu ya Aje inahitaji damu ili kunusuru kiapo chenu. Anko akaendelea kusisitiza kuwa hayupo tayari. Ibilisi akamwambia, jina lako limeshazikwa chini ya jabari la hatima ya kizazi chenu. Anko akaendelea kusisitiza na kuomba anahitaji kuwa huru. Ibilisi akamwambia, hamna uhuru hapa Ragi, chaguo ni lako, kufa au kutekeleza kile madhabahu inachokula kutoka kwenye damu yenu. Kama utakubali utarudi kuwa kijana na una siku 90 tu za kuiokoa madhabahu. Kama hautofanya hivyo utakufa. Ragi licha ya kusoma maandiko na kutafakari kwa kina, alikosa imani ndogo kama punje ya haradali iliyoshindwa kumnusuru mbele ya ibilisi ambaye amemtokea. Badala yake akaenda kulikamata tunguli na kulitikisa, kisha akaita aje. Upande wa pili huku mjini tayari kumeshapambazuka. Osasi akamwamsha mumeo na kumwambia, kipenzi, amka, leo ni anniversary yetu. Vyema tukaenda kanisani kama familia tumshukuru Mungu, leo tunatimiza miaka 7. Mume akasema, wow, utukufu kwa Mungu, haleluya. Leo ni Jumapili, vyema tukaenda kanisani. Baby, niache nipumzike, nimechoka, siwezi kwenda kanisani. Mungu yupo kila mahala, hata hapa kitandani yupo. Na kuelewa mume wangu, tunatakiwa twende na mapacha wetu kama familia kumshukuru Mungu kwa miaka 7 tulioishi pamoja. Kipenzi, yani mwili wangu unaniuma kila pahala. Baada ya visingizio vya Beni kuwa vingi, Osasi akajikuta akisema basi na mimi siendi, nikienda peke yangu nani atanisaidia kubeba watoto? Wakajikuta wakikubaliana vyema, wakasherehekea anniversary yao kwa kutazama movie Netflix. Baada ya siku kupita, kutokana na wingi wa majukumu alionayo Osasi na hakuwa na mlezi wa watoto pindi anapokuwa kazini, akampigia binamu yake Nosa na kumweleza kuwa amtafutie mdada wa kazi. Nosa akamwambia yupo ila hana elimu ya kutosha. Ni sawa Nosa, hatuhitaji aliyesoma. Kama ni hivyo mmempata, yupo binti anaitwa Enare. Usiku wake Enare akiwa amelala, ikasikika sauti ikimuita. Cha ajabu kikanyanyuka kivuli na kuifuata sauti iliyokuwa ikimuita. Alipofika akauliza, mnahitaji nini kutoka kwangu? Enare, umechaguliwa kwenda kufanya kazi nyumbani kwa Osasi, hakikisha wanalia, lazima tuzipate damu za mapacha na wewe umechaguliwa kutekeleza hilo. Hapana, siwezi. Enare, kama utokubali kutekeleza, sisi tutakulazimisha kufanya kwa nguvu. Nimesema siwezi kufanya mtakavyo. Ragi akamtia rungu na kivuli kikatoweka. Kulipopambazuka, Osasi akapokea simu ya pasta akiwa anataka kuwajulia hali, kisha akamwambia, ni kitambo kimepita sijakuona wewe na mumeo kanisani, nini kimewasibu? Ni kweli mama, tumejaribu kuja kanisani lakini ubizi wa uleaji pamoja na majukumu ya kazi yanatubana kiasi cha kukosa hata nafasi. Hii kauli usifute, shetani ni roho wa visingizio anayeambatana na tamaa. Pasta akamwambia naelewa, lakini kama unamhitaji Mungu ya kupasa kuwa nyumbani kwake umlilie msaada, kwani visingizio vinaondosha baraka. Osasi, madhabahu yako inapokuwa dhaifu inaipa nguvu madhabahu yao. Ni kweli ma, nitajitahidi kadri niwezavyo kuwa kanisani. Umesema utajitahidi, unatakiwa ufike wewe na mumeo. Nina ujumbe wa Mungu ninaotaka kuwapa. Baada ya mazungumzo ya pasta kumalizika, mlango ukagongwa. Osasi alipokwenda kuchungulia akakuta ni Enare. Akamfungulia mlango na kumkaribisha, ila cha ajabu alikuwa ni peke yake bila mwenyeji wake Nosa. Walipoketi, Osasi akamuuliza umewezaje kufika hapa mwenyewe? Akadai kuwa amefuata maelekezo aliyopewa na Nosa na aliwahi kuishi mjini hapo nyuma. Nimefurahi kukuona, acha nimtaarifu Nosa kuwa umefika. Osasi alipompigia simu Nosa ikaita mpaka ikakata, akaamua kumtumia ujumbe wa kumshukuru. Ulipokuwa usiku wa Anko Ragi akatokea na kumwamsha Enare, hatuna muda wa kupoteza, kazi inatakiwa ianze haraka, lakini hakuna damu tunaweza ipata mpaka pale nyumba itakapokuwa na mikorozano na kukosa mshikamano. Huo utakuwa ufunguo. Lazima tuivuruge nyumba kwa kuiteketeza amani. Hapo tutajipenyeza, sababu madhabahu yao ya maombi haitokuwa hai. Enare, unatakiwa uanze kuwapa sumu watoto kwa kuwanyonyesha kwa kutumia titi lako, na baada ya hapo unatakiwa kupandikiza roho wa magomvi ndani ya hii nyumba. Kulipopambazuka, Enare akiwa amebaki na watoto akaita roho ya giza ili ivuruge amani ndani ya nyumba, iwafanye Osasi pamoja na Beni wawe watu wa magomvi, mikwaruzano na kutokuelewana. Ilipokuwa jioni, waliporejea nyumbani, Beni alikuwa bado anafanya kazi. Osasi akamfuata na kumlalamikia kuwa hampi muda, yaani yeye bize na kazi, anashindwa hata kuwajali watoto wao. Beni hakujali alichozungumza mkewe, akaendelea na kazi, na baada ya muda kupita akajisogeza chumbani. Alipotega mgongo tu, Enare akafika na kuitia kimbola laptop aliyoiacha mezani. Kulipopambazuka, Beni akaitafuta laptop yake kila kona ya sebule, huku muda ukiwa umeshamtupa mkono kuwahi kazini. Mshikaji wake Frank akampigia simu na kumwambia kuwa ebana, tunakusubiri wewe tu, wawekezaji wameshafika tayari kwa kuanza kikao, na taarifa zote muhimu unazo wewe. Beni akamwambia anakuja muda sio mrefu. Osasi alipofika sebleni, Beni akamuuliza laptop yangu ipo wapi? Akadai kuwa ameichukua na ameitunza sehemu salama. Beni akamwomba, tafadhali naomba unipe, nina presentation na tayari nimeshachelewa. Mimi nilikuwa nakutania tu, sijui hata ilipo. Nauliza laptop yangu ipo wapi? Kipenzi, sikutanii, mimi sijaichukua. Beni alipofika kazini, rafiki yake Frank akamaindi kinoma, ni nini hiki umefanya? Hebu angalia uzembe wako umetufanya tupoteze dili la naira bilioni 5. Hakuna kitu Beni alizungumza kikamwingia akilini Frank. Kwa hasira alizokuwa nazo Frank akadiriki kumuita rafiki yake mchawi, almanusura wazichape. Beni aliporudi nyumbani hakuwa mwenye raha kabisa. Mkewe aliporudi kutoka kazini akaiona laptop, akajiuliza imefikaje hapa, kisha akaibeba na kwenda nayo chumbani. Beni hakuamini kuiona. Kwa hiyo ulichukua laptop yangu ili uharibu biashara yangu ya naira bilioni 5, na yote hayo yametokea ghafla. Beni, tuliza jazba, mimi nimeikuta. Umeikuta nini? Wewe ni muongo. Beni akamshika mke wake na kumtikisa kwa nguvu, kisha akaondoka zake sebleni akiwa mwenye mawazo na jazba kubwa. Enare akamfuata na kupiga magoti, kisha akamuomba msamaha kwa upotevu wa laptop. Beni akamwambia Enare, sio kosa lako, haikuwa na haja ya kupiga magoti. Lakini Enare akaendelea kuomba msamaha bila ya Beni kujua kuwa Enare ndio muhusika. Baada ya siku nyingi kupita na malumbano kuwa mengi ndani ya familia, Osasi akaenda kuzungumza na rafiki yake Debora. Akamweleza kuwa Beni amefikia hatua ya kutokula chakula nilichokipika. Yaani tunaishi kama maadui, sio tena wale tuliokuwa tukipendana. Na yote haya yametokea ghafla. Nakumbuka ugomvi ulianzia aliposahau wapi aliweka laptop yake. Toka hapo hadi leo tumekuwa kwenye vita. Debora akamshauri kwa nini msiende kuonana na mshauri wa masuala ya kindoa? Halikuwa suala la kusubiri Osasi na mumeo akaenda kwa Bon Clark kupata ushauri utakaoleta suluhu ndani ya familia yao. Mtaalamu akawapa formula ya kufind peace baada ya ushauri wa muda mrefu. Hali ikawa shwari. Waliporejea nyumbani, amani ilidumu kama bao la kwanza. Beni akamaindi kitendo cha mkewe kutupa simu kitandani. Kwa jicho la nyama lilikuwa jambo la kawaida, ila ukageuka kuwa mtiti. Muda wote Beni aliyokuwa akifoka Osasi alihisi masala hadi alipotembezewa kichapo. Ushauri wa Mr. Bon Clark haukuwa umefanya kazi ya aina yoyote ile. Osasi alipokutana na rafiki yake Debora akamweleza kuwa hakuna msaada wamepata kutoka kwa Dr. Bonnie Clark, zaidi wameukoleza moto kwa kumwagia petroli. Debora akamwambia hili jambo lenu lipo serious, vyema mkampigia Pastor Eniwili Ojiekere. Debora, nianzie wapi? Ni muda sasa sijahudhuria kanisani na hata simu zake sikuwa napokea, najionea aibu. Debora akamsisitiza mpigie na ikiwezekana uombe kuonana naye. Osasi akafuata ushauri wa rafiki yake Debora kwa kumpigia Pastor Eniwili, kisha akamwomba msamaha kwa yale yaliyotokea hapo nyuma, ila akaendeleza visingizio vile vile vya watoto kuwa wamekuwa sababu ya kuto kuhudhuria kanisani, ila kesho tutaongozana na mume wangu kuja kanisani. Pastor akamsisitiza sana afanye kama alivyosema. Jumapili ilipowadia, Osasi na Beni wakafika kanisani kwa kupokelewa na walinzi, huku wakiwapa maelekezo ya wapi wapaki gari lao. Cha kushangaza, walipopaki, walipoelekezwa na walinzi, walinzi wakawafuata na kuambia kuwa walipopaki sio mahala sahihi, wakawaomba wahamishie gari lao upande wa pili. Beni akashuka na kuambia, lakini nyie ndio mmeniongoza nipaki hapa, sasa vipi mseme niondoshe gari? Mlinzi akarudia kile alichomuomba Beni awali, ukawa ni mvutano tena, sio maelewano. Yaani mpango wa shetani ni kuiharibu kabisa madhabahu ya familia ya Beni. Beni akapaniki na kumwamuru mkewe aingie ndani ya gari, kisha wakaondoka bila kuonana na mtumishi wa Mungu Pastor Eniwili. Usiku wake Ankoragi akamtokea Enare na kumwambia muda umewadia, nguvu ya hii familia imesambaratika, madhabahu yao imekufa, ni muda wa kuwaangamiza na kuwaacha wakiwa wanalia. Mzimu waje ukatokea, Ankoragi akauambia kuwa kafara yako ipo tayari. Mzimu ukaongoza njia hadi chumbani alipo Osasi, ukaichukua nafsi ya mtoto aliyekuwa akimbembeleza. Hali ya mtoto ikazidi kuwa mbaya, akalia bila ya kunyamaza. Mama ikabidi amwaishe hospitali kujua ni nini hasa kinachomsibu. Wakiwa wanasubiri majibu nje ya chumba cha maabara, wasiwasi mkubwa ukiwa umewatawala, dokta akafika na kueleza kuwa hali ya mtoto sio nzuri, anahitaji msaada wa oksijeni ili aweze kupumua vizuri. Baada ya masaa 6 kupita, ikiwa imehitimu saa 7, dokta akawaeleza tumempoteza mtoto. Unapoishika imani kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, hakikisha madhabahu yako haiwi dhaifu. Shetani husubiri udhaifu wako ili apate nafasi. Osasi akaenda kuonana na Pastor Eniwili. Pastor Eniwili akamtuliza baada ya kujua kilichomsibu na kumweleza kuwa hata mimi nahisi maumivu ya kupoteza. Mmeruhusu madhabahu ya ibilisi ingie ndani ya nyumba yenu. Osasi, madhabahu ya familia yenu imekuwa baridi, mmeacha kuomba na mmepoteza umoja. Mama, ni kweli tumeacha kusali kwa pamoja. Pasta akamtaka ampigie mumewe ili wazungumze kwa pamoja. Alipopokea pasta akamwambia, mmejiweka mbali na Mungu, ndio maana mmekuwa na mikwaruzano isiyoisha. Mmeacha kusali, mmeacha kuja kanisani, nashindwa kuelewa waumini kwa nini mmelichukia kanisa. Osasi akamweleza pasta, Beni amebadilika kabisa, tumetafuta suluhisho hadi kwa washauri wa masuala ya ndoa, lakini hakuna tulichoambulia. Pasta akamuuliza Beni, ni kweli? Beni akakubali. Pasta akamwambia, kwa uzoefu wangu nimewashauri wanandoa wengi sana, lakini hili la kwenu haliwezi kutatuliwa kwa ushauri. Nyote mnatakiwa mpate uamsho wa kiroho. Shetani anafanya kazi zaidi ya kama hamtokuwa moto, mtakuwa mafuta atakaochochea moto wa maadui. Osasi na Beni, amkeni kutoka katika kitanda cha wafu, rudini kwenye maombi ili muishinde vita. Tumeelewana? Ndiyo mama, tafadhali unaweza kuja nyumbani kwetu? Nitajaribu, ninakwenda Zambia kwenye kongamano la maombi, nikirudi nitakuja nyumbani kwenu. Lakini msisahau kuiweka mikono yenu pamoja kusali ili muijenge madhabahu yenu na umoja mliokuwa nao. Osasi na Beni waliporejea nyumbani, kila mmoja akamwomba msamaha mwenzie kwa makwazo na makosa aliyomfanyia. Kisha wakalipiga goti kwa kuanza maombi kuikabidhi familia yao mikononi mwa Bwana. Wakati huo NRA yupo kwenye chumba cha watoto anamnyonyesha pacha aliyebaki. Baada ya maombi, Osasi akajiwa na wazo la kwenda kumwangalia mtoto. Alipofungua mlango, NRA akavunga. Osasi akauliza, unafanya nini? NRA akadai kuwa hakuna kitu. Basi mlaze mtoto, muda umeshakwenda sana, nitakuja kumuona baadaye. Sekunde kuhesabika, dakika kupita, Osasi akiwa anacheza na mtoto aje akatokea na kumbeba mtoto, naye akajikuta akiupunga mkono kwa kusema bye bye. Akashtuka ghafla, kumbe ilikuwa ni ndoto. Akamwamsha mumewe na kumweleza alichokiota. Akamwambia mumewe, ngoja nikamtazame mtoto. Haikupita dakika, Osasi akapiga ukunga akiita, hani, mtoto hapumui vizuri. Haraka wakawahi hospitali kupata matibabu. Baada ya vipimo vilivyofanyika kwa muda, dokta akatoka kumpa majibu Beni na akamweleza kuwa mtoto ametutoka. Maumivu aliyokuwa nayo Beni hayakuwa yakielezeka, kwani ni muda mfupi tu ametoka kupotelewa na mtoto, na sasa huyu naye anapewa taarifa kuwa amemtoka. Akajisemea, hapana, aliyekufa sio mwanangu. Hapa anakataa ripoti ya daktari. Beni akajijaza imani kupitia maandiko matakatifu huku akimtazama mwanaye. Akambeba huku akisema anakumbuka Lazaro alikaa kaburini siku 4, lakini sauti ya Mungu ilimtoa nje. Akaondoka nyumbani na kumwacha mkewe aliyokuwa amekwenda duka la madawa. Alipofika ndani akajifungia chumbani, kisha akazama kwenye maombi kuikataa roho ya kifo, roho ya umauti. Akiwa kwenye maombi mazito, mke akafika na kuugonga mlango, akaugonga, lakini Beni hakuitikia. Aliendelea kuwa kwenye maombi mazito. Akasikika akisema, huu ni ushuhuda wangu, mwanangu hatokufa, atanyanyuka tena. Aliomba hadi usingizi ukampitia. Akiwa kwenye usingizi akajiona akimchukua mtoto kwenye ulimwengu wa giza. Aliposhtuka akakuta mtoto akilia, kuashiria ameshinda roho ya umauti kutoka ulimwengu wa giza. Mke naye hakuamini kuona mtoto ni mzima tena baada ya mume kuufungua mlango. Hakika jina la Bwana likatukuzwa na wote wakajikuta wakilia. Upande wa pili napo kukawaka. NRA, umefanya nini? Nimefanya kila mlichoniagiza, nimemnyonyesha, ila ghafla ameingia kwenye maombi, imani yao imemrejesha mtoto. Pasta naye akafika, walipomkaribisha akamwambia, ndo nimefika kutoka Zambia, roho wa Bwana ameniongoza nije kwenye nyumba yenu kusali, ila nahisi uwepo wa ibilisi ndani ya hii nyumba. Maombi akaanza. Waliposali kwa dakika chache, pasta akasema nahisi uwepo wa mtu ndani ya hii nyumba. Wakasema ndiyo, yupo NRA msaidizi wetu. NRA akaitwa na maombi akaendelea kufanyika. Mambo yalipomzidia akapiga ukunga, huku pasta akimuuliza, wewe ni nani? Mimi ni aje mlaji wa damu za watoto wenu na kiapo cha familia yenu. Pasta akakemea kwa jina la Yesu, toka nje, siendi popote, nina haki, toka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikamdondosha chini. Wakajikuta wakisitisha maombi. Ghafla pasta akiuliza, bangili langu liko wapi? NRA akapata upenyo wa kutoweka. Wote waliporejesha macho chini wakaulizana, NRA ameenda wapi? Beni ikabidi azunguke nyumba nzima kumtafuta, lakini hakuona chochote. Cha ajabu zaidi, mpaka nguo zake hakuzikuta. Baada ya yote hayo kupita, pasta akawaeleza, mmeishi na ibilisi aliyetaka kuiteketeza familia yenu. Akawauliza, mlimtolea wapi huyu? Osasi akadai kuwa kijijini kwetu. Pasta akamweleza, piga simu, kuna kitu takigundua. Osasi akampigia simu binamu yake Nosa na kumweleza NRA ametoweka, huenda amefika huko nyumbani. Nosa akasema NRA alikufa miezi kadhaa iliyopita, wakaweka loudspeaker. Nosa akaendelea kueleza kuwa NRA alikufa usiku wa siku aliyopokea taarifa kuwa kesho anatakiwa kuja mjini kufanya kazi, na mimi mwenyewe nilithibitisha hilo kulipopambazuka nilipomfuata ili tuondoke mjini, na nikakuta msiba nyumbani kwao. Niliingia chumbani na nikaiona maiti yake. Beni akamwambia NRA tulikuwa naye hapa nyumbani kwangu. Nosa kuwaelewa, kwani anachokifahamu yeye NRA alishakufa siku nyingi zilizopita, na hata familia yake ikiwasikia itawashangaa. Walichokifanya wachawi ni kumuua NRA na kutumia kivuli chake kutekeleza maagano ya viapo walivyokuwa wameviweka ndani ya familia kina Osasi. Osasi anapata kuufahamu ukweli wa mambo yote yaliyokuwa amejificha nyuma ya jicho la nyama, na hapo maombi yanalipa juu ya imani walioiweka kwa kuijenga madhabahu yao kurudi kuwa imara.
Huu ndo unakuwa mwisho wa movie ya The Spiritual 2 sehemu ya pili. Niambie hapo kwenye comment section ni lipi hasa ambalo umejifunza ama umeondoka nalo kupitia movie ya The Spiritual 2 ambayo imeandaliwa na Wispoti Recaps kwa sauti ya mamlaka ya J wa Mipango. Niambie lipi ambalo umejifunza nini hasa kutoka kwenye sehemu ya kwanza mpaka sehemu hii ya pili. Kama hujatazama sehemu ya kwanza, gusa linki kwenye description ili uweze kutazama upate kujifunza mengi na kulitukuza jina la Mwenyezi Mungu. Usisahau tu kusubscribe, turn on notification bell ili wa kwanza kupokea arafa pindi movie mpya inapopandishwa kupitia chaneli yako pendwa ya Wispoti Recaps. Like, comment, share. I'm out.